Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe wigo na bulletproof itakayolinda moyo wako ili ututumikie sisi wa Tanzania. Nafahamu wenye maneno na waishi kusema maneno, lengo lao ni kukatisha tamaa. Tena wengine umetupa nafasi, tumo ndani ya uongozi wako. Na nitumie fursa hii kuambia hasa kaka zangu mnaotuma watu na kulipa kumchokoza mama yangu, ninawajua na nyinyi mnanijua. Narudia tena, hasa kaka zangu mnaotuma na kulipa watu kumchokoza mama yangu Samia, mnanijua na nyinyi nawajua. Mheshimiwa Rais, kwa majina yao nawajua. Na leo tarehe 12 nataka iwe mwisho kuwatuma watu wao wanaokutukana kwenye mitandao ya kijamii. Jumatatu ikiendelea Jumatatu na kutajia majina, wengine ni mawaziri na wengine wanapewa nguvu na watu tunaowaheshimu. Naomba iwe mwisho, tumwache Daktari Samia afanye kazi aliyopewa na Mungu. Mheshimiwa Rais, leo ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele yako na mbele ya hadhara ya Watanzania nikiwa na wadhifa wa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Ningependa nianze na shukrani kwa Mwenyezi Mungu, lakini shukrani zangu nyingi kwako kwa kukubali kunipa nafasi tena ya kuongoza wananchi wenye akili nyingi na wapambanaji wasiokata tamaa na wanajua hatima ya nchi yao. Mheshimiwa Rais, umependeleo mkubwa sana kuja Arusha, mji wa wajanja, mji uliokuwa na bashasha na kila namna ya utambulisho, watu wanaoweza kutoka na wakaenda kokote kupambana na wakajenga uchumi wa nchi yao. Najiona ni mwenye bahati kuwa sehemu ya watu mahiri ambao kwa kweli si tu wa Masai, si tu wa Meru, si tu wa Chaga, lakini watu wote wanaoishi Arusha wametambulisha umahiri wao katika utafutaji. Iko mikoa, Mheshimiwa Rais, unaweza ukaenda ukakuta waganga wengi wa kienyeji, lakini si mkoa wetu wa Arusha. Lakini pia niwashukuru sana kwa mapokezi makubwa mazuri walionipa na kunipa heshima tarehe 9 nilipokabidhiwa ofisi na kaka yangu Mongella ambaye ni naibu katibu mkuu wa chama chetu. Kwa kweli Baba Askofu wa jimbo letu kuu la Katoliki Arusha alikuwa miongoni mwa viongozi wa dini, si tu kwamba alihudhuria, bali waliniombea na kuweka mikono yao juu yangu ikiwa ni ishara ya kunibariki na tayari kwa kuanza kazi. Lakini kipekee nitambue uwepo wa shehe wetu wa mkoa. Nilikuwa namtafuta nione amekaa wapi, lakini pia na viongozi wengine wote wa dini katika mkoa wetu, ya kwamba naheshimu na kutambua uwepo wenu katika siku yetu ya leo. Mheshimiwa Rais, napenda pia kuwashukuru viongozi wa kimila. Wameshakwisha kutambulishwa, lakini tunaye Ligwana wetu mkuu, namuona pale amesimama akapendeza vizuri kabisa kwa umahiri wao na uongozi wao wa kuifanya jamii yote ya mkoa wetu wa Arusha kuendelea kuwa imara.